E bwana, moja kati ya kitu ambacho of course kimezidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa ni kuhusiana na jambo ambalo amelifanya huyu superstar ambaye si mwingine kutokea hapa 255, anaitwa Zuchu au Zuhura Othman, ambaye of course amekuwa akifanya industry ya music kutokea hapa 255 izidi kutambua uwepo wake, kutambua namna ambavyo amezidi kuburudisha jamii yake kwa kuweka vionjo tofauti tofauti vya ladha tofauti tofauti katika mziki wake, na huu ndio ambao tunauita ubunifu ambao of course unazidi kumfanya azidi kuwa ni moja kati ya artist ambaye anapendwa sana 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 for this century. Ni moja kati ya watu ambao of course wamekuwa wakiifanya industry kuonekana kwamba iko active kwa asilimia kubwa sana na inazidi kukua kwa kasi sana. So Diamond Platnumz ambaye of course ni mpenzi wake wa Zuchu ameweza kustajabishwa sana sana kutokana na hichi ambacho amekifanya Zuchu siku leo. Kumbuka kwamba amekuwa kitu promise kwa kipindi cha muda mrefu kwamba ataweza kuachia album yake ambayo inaitwa Peace and Money, akimaanisha kwamba amani na fedha, kwamba vitu ambavyo vinaleta amani basi vinaletwa na fedha, au vitu ambavyo vinakuwa vinakupa amani basi vinajihusisha na fedha vivyo hivyo. So ili amani iwepo, lazima fedha pia iwepo na vitu kama hivyo, na hiyo ndo mantiki ya album hii ambayo of course aliweza kuitiza tokea kitambo akidai kwamba anataka kuachia album hii, na of course siku ya jana Zuchu ameweza kuannounce rasmi kabisa kwamba album hii itakwenda kuachiwa au kuweza kufanyiwa party yake ya kwanza ambayo inaitwa album party, itafanyika tarehe 21 Disemba hii 2024, yani kwamba tunavyoelekea kufunga mwaka pale, basi ndipo ambapo tutapata nafasi ya kuweza kusikiliza album hii ya Zuchu ambayo inaitwa Peace and Money. Lakini eneo ambayo itaweza kufanyikia bwana ni Kunduchi Wet and Wild, ambako of course panaitwa Water Park Fest, ambako hapo bwana itaenda kufanyika tukio hili la album party. And of course my invited artists ambao wameweza kushirikishwa kuweza kutokea kwenye shughuli hii bwana, yupo D Voice ambaye of course ameweza kufanya naye kazi, na of course kazi yao ambayo ameweza kuifanya na D Voice ni kazi fulani ambayo imeonekana inapokelewa vizuri, ambayo of course inaitwa Hujanizidi, ambayo of course kama unavyomjua akiwepo D Voice akiwepo Zuchu waga kinatoka kitu ambacho ni noma sana. Lakini pia yupo Diamond Platnumz ambaye of course yupo kwenye track namba 12 ambayo inaitwa Wale Wale, ambayo of course ni moja ka track kali sana ambazo kwa hivi sasa zimekuwa zikisikilizwa sana. Lakini pia Lava Lava ambayo inaitwa Cherry ni track namba 8. Lakini nitakwenda kutajia mtiririko wa track zote ambazo zinapatikana kwenye album hii ya Peace and Money. Na track ya kwanza inaitwa Till I Die, hii amefanya na Spyro msanii kutoka Nigeria. Lakini pia Limpopo track ya pili ambayo of course amefanya na Yemi Alade, Grammy nominated ni track namba 2. Lakini pia Mwizi track namba 3, Antena ambayo of course tumeweza kuiona video yake, audio yake ni kali sana, track namba 4 inaitwa. Lakini pia track namba 5 ni Makonzi ambayo of course bado hatujaweza kusikia. Lakini Lullaby ambayo of course ni track namba 6 ambayo of course ameshirikisha Majid. Lakini pia I Don't Care track namba 7, Cheli kama nilivyokutajia ni track namba 8 ambayo amemshirikisha Lava Lava, na Tinini ambayo of course ameimba na H Art The Band ambayo of course ni track namba 9, na track namba 10 ni Mama, track namba 11 Nimechoka ambayo of course iliweza kutolewa hivi recently, na track namba 12 ni Wale Wale ambayo of course amemshirikisha Diamond Platnumz ambayo of course imetoka ni audio. Lakini pia track namba 13 ni Hujanizidi ambayo featuring D Voice. So hiyo ni full album ambayo of course itaenda kusikilizwa kwenye album party ya tarehe 21 ya Zuchu, na hichi ni moja kati ya kitendo ambacho of course kimeweza kumshtusha pia hata Diamond Platnumz kutokana na maandalizi na vitu kama hivyo na vibe ambayo lipo. That's why ameweza kuiposti pia katika upande wake wa Insta story pale na kuandika for the queen hashtag Zuchu, akaandika album party ambayo of course itakwenda kufanyika hiyo nimekutajia ni tarehe 21 Disemba, kipande cha Kunduchi au Sobana, Kunduchi Wet and Wild. So ni moja kati ya album bora zaidi ambazo zinategemewa zitakuwa ni zina mahit mengi sana kutokana kwamba baadhi ya ngoma ambazo zimetoka tu zimekuwa zimepokelewa katika level ya hali juu sana, na watu wengi wanaisubiria kwa hamu kutokana na ubunifu na creativity kubwa ambayo Zuchu amekuwa akiweka katika muziki wake, na amekuwa akiufanya muziki wake bwana umekuwa na sounds za tofauti tofauti, na hizi sounds za tofauti ndizo ambazo zinazidi kuvutia majority ya watu kuendelea kupenda muziki wake na kuendelea kuinteract kwa kiasi kikubwa sana, kutaka kuendelea kupata ladha fulani hivi ya kitofauti katika game, lakini pia kuendelea ku hit zile hints ambazo zinawagusa direct watu ambao wapo katika jamii yake na wamekuwa wakiusikiliza muziki wake kwa kipindi cha muda mrefu. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.